Canada nimekaa miaka Canada nimeenda 2017 in the end.
Tupo na Atiki Ally. Atiki, kipaji chako kilivumbuliwa mkoani Mwanza na miaka ya 2014 na kochi Bahati, ukaja Dar es Salaam na safari yako ikaanzia hapo. Cha kwanza wakati unachukuliwa na kochi Bahati, cha kwanza ilikuwa ni nini?
Ningesema cha kwanza kabisa, kocha Bahati alipokuja Mwanza 2014, mimi nilikuwa nacheza kikapu, lakini ilikuwa ni ile ya mtaani, ile yani ya kwenda na kurudi na umeiba mipira, umefanya hivi, umeona. So akaniona akasema udogo ana talent, inabidi nimchukue nimlete Dar es Salaam ili I compete na other kids. So bring me to Dar es Salaam na nimekuwa naye kwa miaka zaidi ya 4. So yeah.
Okay, baada ya kutoka Dar es Salaam ukapata scholarship ya kuelekea nchini Canada 2017 mwishoni.
Yes.
Ulivyofika tu Canada, nini cha kwanza ambacho wewe ulijiwekea kama Atiki Ally?
Cha kwanza kabisa yani turudi kwanza nyuma, turudi Dar es Salaam kwanza.
Yes.
Nilipotoka Dar es Salaam, Bahati aliniambia bana, unaenda kupambana, hamna kuweka mchezo, hamna kuzembea kwenye chochote, nenda kapambane ili uweze kuweza kusaidia wenzako siku moja, umeona. Kwa hiyo nimesafiri, nimeenda Canada, wamenipokea vizuri. Kuna familia nimeenda kufikia, anaitwa Coach Angel Family, ipo Canada, ipo London, Ontario. Kwa hiyo nimeenda pale, wamenisomesha na miaka 4. Kwa hiyo kichwani kwangu akili yangu ilikuwa naenda kusoma na pia kucheza kikapu. Nilikuwa sina mambo mengine yoyote. Kwa hiyo ndio nilikuwa na focus na hicho kitu nilikuwa Canada.
Ukapata chance ukaingia BYU na sasa tunakuona kile ambacho unaonyesha kwa niaba ya Watanzania, na sasa upo hapa. Tutarajie nini Atiki, wewe kama wewe kwenye ndoto zako?
Yes, good question. Ningependa kuambia kwamba huu ni mwaka wangu wa pili pale BYU na pia bado yani pale bado kuna level zingine inabidi nifike. Kwa hiyo ndio kwa tuseme ndio kwanza naanza beginner, yani kwanza naanza. Mimi sijiwekagi, yani sipendi kujiweka juu juu nimefika. Kuna watu wananitegemea, watu wananitazama, wanataka vitu kutoka kwangu niweze kusaidia, umeona. Kwa hiyo kwa mimi I would say like I'm still working. My goal is to go to play pro, like anywhere. I don't care where, but I want to play pro, basketball pro. So that's my goal when I finish with college.
Pole kwa msiba wa mzee, na sasa umerejea nchini, upo umepitia Gongo la Mboto ulipoanzia, umekuja Champion Park, umefanya clinic leo, tumehudhuria hapa, na sasa unaelekea mkoani Mwanza, utahami kwenye kaburi la mzee, na baada ya hapo utarejea tarehe 24 kutokana na ratiba yako nchini Marekani.
Sasa
Yes, na pia upo katika teuzi ya kikosi cha timu ya taifa. Ulijisikiaje ulivyoitwa kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao watawakilisha taifa?
kwa niliposikia hizo taarifa nilifurahi sana. Sasa nilifurahi sana. Kocha wangu akaniambia bana, nimechaguliwa kwenye timu na ningependa sana kuchezea timu ya taifa, yani ningependa sana kuchezea, lakini ratiba yangu imetight sana, maana inabidi nirudi shuleni na season inakaribia kuanza. Kwa hiyo tunaanza season soon, kwa hiyo I gotta go and get ready for the season. So I cannot be playing now in national team, but we still work on it and hopefully it works. So I'm trying to think we start thinking about that.
So next time ikitokea nafasi na ratiba kule ikikaa vizuri, unapenda siku kuwakilisha taifa lako?
Yes, I would be so excited. Like I can't wait for that. That would be super cool, and I'm just proud of that. I want to do that so hard. So that's the goal.
Atiki, mimi ningependa kufahamu, tuanzie kwanza hapo kwenye national team. Umesema kwa sasa hivi hautaweza kushiriki, maybe next time nafasi itakapotokea. Basi ningependa uwaachie neno kwa wachezaji ambao sasa hivi tayari ni una nini cha kuweza kuwaambia ili kuwakilisha taifa kwa vile?
Yeah. Mimi siku zote nasema maana mimi napenda ni mtu ambaye anajiamini na pia anajua mimi nitafika sehemu fulani, najua nitafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo napenda watu wanaojiamini sana na kukaza katika mazoezi. Mimi ningependa hadi yani ningependa kushiriki, lakini kwa hiyo stadi siku nanili muda mchache, nasema yeah, muda mchache. Kwa hiyo ningependa kuwaomba sana wakazane, Watuwakilishe nchi yetu, wafike mbali, level za juu kabisa. Maana tunapenda mpira wetu wa kikapu wa Tanzania ufike kwenye level za juu na pia umeona. Sio soka tu, hata mpira wa kikapu wenyewe yani kwa sasa hivi unatamba sana Afrika. Ningependa uende kama Tanzania, ningependa uende juu zaidi. Kwa hiyo ningewaomba sana wakazane na pia wafanye kilichowaleta kwenye mchezo wa basketball.
Asante. Na tumeona sasa hivi umerudi Tanzania na kutoka Tanzania kwenda Marekani, sasa hivi unashiriki kwenye ligi kuu. Umeweza kushiriki sasa hivi leo uko game hapa na feedback kutoka nini kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao hao pia kimsingi wana ndoto nyingi na katika hata hapo ambapo wewe sasa hivi umefika, unaweza kufikia na kuambia hao vijana sasa hivi leo hii umeweza kutrain nao na kuwa sasa hivi mchezaji.
Ya kwanza nimefurahi sana kuja kwenye camp hapa. Nimefurahi sana kuona watoto wana compete. Ni kitu ambacho mwenyewe nilianzia hapa, sio kama nilianzia hapa, lakini nimechezea kwenye uwanja. Nimefundishwa na macoaches hapa. Nikitoa shukrani kwa makochi wote walioweza kunisimamia hapa nikafikia kwenye level hii, maana it's not easy. It's not easy at all. Like it's very hard. And the only thing you need, just keep your work in. When you work hard, everything will come true. So I would just say all the kids I see them here, they should just keep working hard, and one day they reach their goal. So they just have to work hard all the time. And I'm so proud of them. I like to see this. So and I like when see the kids like work hard just like this. So this is the good thing to do. So I'm so proud of them. Kuzungumzia hapa, lakini Bahati pia kafanya mambo mengi kwangu na namshukuru sana, maana Bahati nimefanya naye vingi, yani alikuwa yupo strict sana kwa mimi, alikuwa nikifanya upuuzi lazima aniambie, nikifanya kitu lazima aniambie. Kwa hiyo he was honest with me all the time when I do something wrong. And like I can see right now, like I can see, oh, coach will tell me this thing, and now like I'm doing, like I see it and I work on it. So I would say thank you so much, Coach Bahati. It's like it's just him. Like